Hili nalisema kwa jumla, sio halina uhusiano na wale waliopewa na wala haina uhusiano na kwamba wanalipa. Lakini Mheshimiwa Waziri wakati akieleza hapa, sikutaka kuuliza maswali, ameweka tofauti ya chuo kinachotambuliwa na chuo kisichotambuliwa. Vyuo vinavyotambuliwa duniani huwa havitoi degree kila wiki, kila mwezi, kila siku, kila mwaka. Na ninyi waheshimiwa wabunge, mimi si kazi yangu kuwaeleza, lakini kafuatilieni chuo kikuu cha Dar es Salaam kimeshawapa wangapi degree za heshima? Chuo kikuu cha Dodoma kimeshawapa wangapi degree za heshima? Maana sio kwamba vyuo vya nje tu ndio vitumwagie sisi degree za malipo, alafu vya kwetu hapa haviuoni mchango wetu. Waheshimiwa wabunge, ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwanza sisi kama viongozi, pili sisi kama taifa kuweka mwongozo mzuri kwa ajili ya wanaotufuata nyuma. Na mwongozo huo tutauweka vizuri tukifahamu Tanzania sio kijiji. Sisi ni sehemu ya dunia nzima. Huko vinakotoka hivi vyuo wangeanza na nchi zao kugawia kila mtu degree. Sasa nimesema hapa itafika mahali humu ndani nilishawahi kupata ujumbe, lakini leo ngoja nimhifadhi. Yuko daktari mmoja wa kisomo humu ndani alisema tunakoelekea, nadhani mimi nitaandika barua niache kutambuliwa kama daktari, kwa sababu hana tofauti yeye na huyu mwingine aliyelipa dola 2500 kulipia kile cheti. Waheshimiwa wabunge, lazima tuoneshe mfano mzuri, na mimi hayo nasema kwamba sisi kama taifa, hata kama maelezo ya Mheshimiwa Waziri yanasema kama hawajaombwa kwamba hebu tafuteni hii degree ni ya namna gani, uhalisia sote tunaufahamu. Namna degree za heshima zinavyotolewa tunaufahamu. Hizi nyingine zinazoleta wageni kwa ajili ya kuleta makabrasha ya vyeti vya kugawia watu wakiuza kama pipi, haikubaliki. Haikubaliki. Tunajivunjia heshima kama taifa, hasa kwenye eneo letu la elimu, lakini pia kwenye eneo la kuwapa heshima wanaostahili. Waheshimiwa wabunge, kwa kusema hayo, kwa sababu msimamizi wa sekta yuko hapa na amesema haya niliyoyasema hayawazuii kuendelea na utaratibu wenu, lakini mchukue jukumu la kufanya kama viongozi ambao kuna watu wanawatazama nyuma, na ninyi mna watoto wako shule na mngependa wasome wasome mpaka wakutane na kibao kimegeuka. Waheshimiwa wabunge, kwa kusema hayo naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho saa 3 kamili asubuhi.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli Au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.